Waandishi wa habari, leo ninasoma taarifa ya utendaji wa ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Singida kwa kipindi cha mwezi Aprili 2024 mpaka Juni 2024. Katika kipindi taja, TAKUKURU mkoa wa Singida ilifanikiwa kuokoa zaidi ya shilingi milioni 136 690 na 644 na senti 69 kutokana na ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi mbalimbali. Ufuatiliaji wa miradi. Katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, tumefuatilia utekelezaji wa miradi 16 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3 katika sekta za elimu, afya na ujenzi. Hii inajumuisha miradi ya ujenzi wa shule za msingi, sekondari, chuo, ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, ambapo baadhi ya miradi baada ya kuifuatilia ilibainika kuwa na mapungufu mbalimbali ambayo baadhi yake yalifanyiwa marekebisho, lakini baadhi ya mapungufu uchunguzi unaendelea. Kwa mfano, wachunguzi alikuwa kama kiambatanisho kinavyoonyesha, kulikuwepo na mapungufu kwa mfano katika kununuzi wa vitasa. Ilitakiwa kununua vitasa vya Three River Union, lakini wao walinunua Two River Union. Kwa hiyo baada ya ufuatiliaji vitasa hivyo vikaondolewa vya Two River vikafungwa vya Three River. Lakini yaipo swala ambalo wazabuni walilipa bila kupeleka vifaa. Hiyo uchunguzi unaendelea. Katika ufuatiliaji huo, kiasi cha fedha shilingi milioni 18,858,644 na senti 69 ziliokolewa katika halmashauri ya Mkalama kutokana na ufuatiliaji wa ujenzi wa chuo cha VETA, ambapo kuna hela ambazo zililipwa kinyume cha utaratibu. Baada ya ufuatiliaji, hizo fedha zilirejeshwa. Katika halmashauri ya wilaya Manyoni tulifanikiwa kuokoa shilingi milioni 1,978,000. Hii ilitokana na kufanya malipo kwa mzabuni kabla ya kupeleka vifaa. Kwa hiyo baada ya kufuatilia, mzabuni alipeleka vifaa vyote ambavyo vilikuwa vinahitajika katika eneo la ujenzi. Katika halmashauri ya wilaya ya Iramba kiasi cha shilingi milioni 1,147,000 kiliokolewa kutokana na mzabuni aliyepewa kazi kupeleka vifaa tofauti na vile ambavyo vilikuwa vinatakiwa. Kama kiambatanisho namba 1 kinaonyesha ni kwamba alitakiwa kupeleka feni ambazo zina ukubwa, saizi kubwa, lakini alipeleka feni ndogo. Kwa baada ya kufuatilia zile feni ndogo alizokuwa amefunga aliziondoa na kufunga kwa gharama zake, alafu zikafungwa feni ambazo zinastahili. Baada ya ufuatiliaji uliofanywa na ofisi yetu, mzabuni huyo alipeleka hizo feni kama ambavyo ilikuwa inatakiwa kwa mujibu wa BOQ. Tukija katika kipengele cha uchambuzi wa mifumo, tulifanya chambuzi za mifumo 4 ili kubaini mianya ya rushwa na kuweza kushauri maeneo mbalimbali ambayo yana mapungufu namna gani ya kuziba mianya hiyo. Pia tumefanya washa 9 kujadili mianya ya rushwa iliyojitokeza katika ufuatiliaji huo. Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Singida katika kipindi cha Julai 2024 mpaka Septemba 2024 tumeweka mikakati ifuatayo: kuendelea kufuatilia matumizi ya fedha za serikali zinazoelekezwa mkoani Singida kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo; kuendelea kutoa elimu kwa wananchi katika makundi ya wadau mbalimbali juu ya namna ya kuzuia vitendo vya rushwa katika miradi ya maendeleo inayoendelea katika maeneo yao na hasa katika kipindi hiki tunachoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ili tuwahamasishe wananchi wajue thamani ya kura yao, wasihamasike katika kupokea rushwa ili ndio waweze kumchagua mgombea. Kuendelea kutekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki kwa lengo la kuendelea kuibua kero katika maeneo ya wananchi ambazo zikiachwa bila kutatuliwa zinaweza kukapelekea vitendo vya rushwa kutokea. Wito. TAKUKURU mkoa wa Singida inatoa rai kwa wananchi wote kujiepusha na vitendo vya rushwa na kushiriki kikamilifu katika kuzuia vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika mwaka huu wa 2024, tukiamini kwamba kura ina thamani kubwa sana kwa kila mmoja wetu na ni haki ya msingi kwa kila mwananchi kuchagua kiongozi ambaye ana sifa na ambaye anaamini kwamba atamletea maendeleo bila kutumia rushwa. Pia tuna wahamasisha wananchi kufika katika ofisi yetu ya TAKUKURU mkoa wa Singida kutoa taarifa, lakini pia na kwenye ofisi za TAKUKURU ambazo ziko jirani na maeneo yao, ili sisi tuweze kufanyia kazi malalamiko yao na kuwachukulia hatua wale ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa.